Hello, habari. Karibu Biashara Mtandaoni na karibu katika session ya pili ya utangulizi wa mafunzo ya kuagiza bidhaa kutoka China na kuleta hapa Tanzania. Na leo tutaenda kuangalia maswali yanayoulizwa na watu wengi kabla hawajajiunga na mafunzo yetu ya kuagiza bidhaa kutoka China na kuleta hapa Tanzania. So moja kwa moja twende tuanze kupitia swali moja baada ya lingine. Karibu. Swali la kwanza ni, nahitajika kuwa na mtaji wa kiasi gani ili niweze kuagiza? Swali hili nimekuwa nikiulizwa na watu wengi sana wanaotaka kupata elimu hii, na mara zote nimekuwa nikiwaelezea kuwa ili ujue unahitaji mtaji wa kiasi gani, kuna vitu vya kuzingatia. Cha kwanza, aina ya bidhaa unayohitaji. Cha pili, elimu sahihi ya kuagiza bidhaa. Na tatu, idadi ya bidhaa unayotaka kuagiza. Sasa kwanza tuanze kwenye aina ya bidhaa unayohitaji. Ili kujua unahitaji mtaji wa kiasi gani, cha kwanza inabidi ujue ni bidhaa gani unayohitaji. Kuna wengine wanahitaji bidhaa ndogo ndogo kama hereni, cheni. Kuna wale ambao wanahitaji bidhaa za katikati kama vile nguo na bidhaa za kushikika, labda microphone, headphones, hivyo umeona. Na kuna wale wengine wanahitaji bidhaa kubwa, labda mashine, matrekta na vitu vingine. So hapo kwanza inabidi ujue unahitaji bidhaa ya aina gani. Okay, tuje katika elimu sahihi ya kuagiza bidhaa. Kupitia elimu ya kuagiza bidhaa itakufanya ujue vitu vifuatavyo: wapi utapata bidhaa unayohitaji na wauzaji wa hiyo bidhaa. Itakufanya ujue gharama ya bidhaa na bei ya bidhaa. So ukishapata elimu utakuwa unajua sasa kwamba ni wapi nitapata muuzaji na wapi nitapata hiyo bidhaa, na utajua na itakufanya ujue gharama ya bidhaa au bei ya bidhaa. Na ukishajua gharama, inamaanisha kuna mahesabu utaanza kupiga sasa kujua kama gharama ni hivi na muuzaji ni huyu, kwamba anauza kwa bei hapa, na utakuwa na uwezo wa kupata hata fursa ya kuona na wauzaji wengine wanauza bidhaa hiyo hiyo moja ambayo labda unahitaji. Umeona? Kwa hiyo utakuwa unafanya comparison na unafanya kuangalia yupi ambaye ni supplier gani au muuzaji gani ambaye anauza kwa bei ya chini zaidi. Okay, na tatu, idadi ya bidhaa unayotaka kuagiza. Hii nayo ni sababu muhimu sana. Kama unataka kujua kwamba unahitaji kuwa na mtaji wa kiasi gani, ni lazima ujue, je, huu mzigo baada ya kujua gharama zake kwamba je, hii bidhaa inauzwa kiasi kadhaa. Je, niichukue kwa idadi gani? Uzuri China wana kitu kimoja, endapo utachukua bidhaa kwa wingi, inamaanisha pia bei yao inashuka. Yaani the more ambavyo wewe unachukua bidhaa nyingi, na ndio hivyo hivyo bei ambayo inashuka, ambavyo inashuka. Wao wanaangalia sana idadi. Kwa hiyo ukichukua idadi kubwa ya bidhaa, bei moja kwa moja itashuka. Baada ya kujua vitu vyote hivyo, itakupa picha kamili na mahesabu kamili ya kujua unahitaji kiasi gani cha kuanzia kama mtaji. Ila kwa watu wanaochukua bidhaa ndogo ndogo na kwa idadi ndogo, basi mtaji kuanzia 250,000 mpaka 500,000 unatosha kabisa kuweza kuagiza bidhaa. So watu wasiogope. Kama unafanya biashara ndogo ndogo, 200,000, 300,000, 400,000, hata 100,000 sometimes, nategemea ni kitu gani ambacho wewe mwenyewe unaagiza. Una uwezo wa kupata bidhaa vizuri kabisa na kusafirisha na kuleta hapa Tanzania. Kwa sababu kuna watu wengine wanauzaga accessories lakini zipo katika mfumo wa plastic. Umeona? Hasa vitu kama hivyo inamaanisha unaweza ukavipata kwa bei ya chini sana. Kwa watu ukiwa na mtaji wa 100,000 tu unaweza ukasafirisha hiyo bidhaa na ukaileta hapa. Na swali la pili ni, je, ni salama kuagiza bidhaa China? Jibu ni ndio. Kama tu utapata elimu ya jinsi gani unaweza kuagiza mzigo na kufuata hatua sahihi kuanzia namna ya kutafuta muuzaji, kununua mzigo, kusafirisha na kufuatilia mzigo, yani kutrack mzigo, na jinsi ya kupokea mzigo. Tuko katika ulimwengu ambao kila kitu unaweza kufuatilia kupitia simu yako. Hivyo, ziko njia za kuweza kufuatilia mzigo wako kupitia simu ama tracking. Na pia kuna makampuni mengi ya usafirishaji ya Watanzania ambayo yako China ambayo husafirisha mzigo kutoka China mpaka hapa Tanzania kwa uaminifu mkubwa sana. Na mfano wa makampuni yao ni kama Silent Ocean na makampuni mengine ambayo yanajulikana kama Pembelo Cargo, Unique Air Cargo, hivyo. Au ni makampuni ya Watanzania ambayo yanasafirisha bidhaa kutoka China na kuleta hapa Tanzania kwa uaminifu mkubwa kabisa. Hata mimi ni mmoja wa watu ambao natumia hayo makampuni kuleta hizo bidhaa hapa. Nawaelezea lakini hawanilipi. Kwa hiyo hili sio tangazo, sitangazii kampuni yoyote. Na swali la tatu ni, je, mzigo unakuja kwa usafiri gani? Kwenye kuagiza bidhaa China kuna aina mbili za usafiri ambazo ni usafiri wa ndege na meli. Tuanzie katika usafiri wa ndege. Ndege ni usafiri ambao ni haraka sana ila ni gharama, na meli ambao ni usafiri wa nafuu ila unachukua muda kidogo kwa mzigo kufika. Yaani unachukua muda Mzigo kufika hapa Tanzania. Inaweza ikachukua hata mwezi mzigo kufika hapa, ila ndege kidogo yenyewe ni haraka, siku 3 mpaka 5 hadi wiki unakuwa mzigo wako umeshafika. Ndani ya mafunzo utajifunza ni aina gani ya usafiri utumie na kwa mzigo upi, pamoja na kujua gharama zake. Kwa hiyo katika mafunzo utajua pia gharama za usafiri zikoje na aina gani ya mzigo ambao unasafirishwa katika ndege na meli hivyo, na aina zote za mzigo kwa ujumla, ni categories za mzigo. Swali la nne, je, swala la ushuru na TRA inakuwaje? Ukiwa unasafirisha mzigo, kuna kampuni za usafirishaji ambazo mtu au mfanyabiashara anatumia, na hizo kampuni huwa zinapokea mzigo China na kutolipia gharama za usafiri mpaka mzigo wako utakapofika hapa Tanzania. Hivyo masuala ya ushuru na kuclear mzigo, yote hayo yanafanywa na kampuni za usafirishaji. Muhusika wa bidhaa au mzigo ambaye amesafirisha atatakiwa kulipia nauli husika tu atakayopaswa kulipia, na kwenye nauli hiyo ndio na wao wanakuwa wamejumuisha na kodi uliopaswa kutozwa. Hapa nikimaanisha kitu kimoja kwamba wewe kama mfanyabiashara au mtu ambaye umeagiza bidhaa hautolipia mzigo wako mpaka utakapofika hapa. Yaani hutolipia gharama za nauli ya kusafirisha bidhaa yako mpaka mzigo utakapofikia hapa. Kule China utalipia tu gharama za manunuzi, ila mzigo ukishapelekwa kwenye agent wa usafirishaji hautoweza kulipia gharama za usafirishaji mpaka mzigo wako utakapofika hapa. Na issue za kuclear TRA na kila kitu, hiyo ni kazi ambayo inafanywa na kampuni ya usafirishaji. Wao ndio wapo kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa wewe utakachokifanya ni utalipia nauli tu ambao wao watakuwa wamekupa, au utakuwa unaziona katika peji zao zile gharama zao, labda wanasafirisha mzigo fulani kwa kiasi fulani hivyo. So hicho ndio kitu pekee ambacho utalipia, na mzigo ukifika hapo atakupa taarifa na kwenda kuufuata. Swali la tano, kama niko mkoani napataje mzigo? Tunafahamu kampuni nyingi za usafirishaji ziko hapa Dar es Salaam, lakini hizi kampuni huwa zina matawi yao huko mkoani pia. Ukiacha kuwa na matawi mkoani, huwa wanatoa huduma za kusafirisha mzigo kwa wateja wa mikoani. Kama uko mkoani na una bidhaa yako ambayo labda umeagiza kutoka China na umekuwa ukihofia kwamba je, hii bidhaa yangu itanifikiaje mimi ambayo niko mkoani, una uwezo wa kuagiza bidhaa kutoka China ikaja ikafika mpaka hapa Dar es Salaam wenyewe makampuni ya usafirishaji. Alafu wao wakikutafuta huwa wanapiga simu kukuelezea kwamba mzigo wako umefika, mzigo wako namba fulani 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 umefika hapa Tanzania. Hivyo basi ukishapigiwa simu, wewe ndio utawaelezea kwamba mimi niko mkoani, mnaweza mkanifanyia delivery au mkanisafirishia kutoka Dar es Salaam kuniletea labda Mwanza, kuniletea labda Arusha, kuniletea labda Manyara, hivyo yani wewe mwenyewe sasa inategemea upo mkoa gani, na wao kama hizi kampuni za usafirishaji wao wana service hiyo ya kuwafanyia watu delivery. Kwa hiyo usihofie kwamba labda ukishafika mzigo wangu hapa Dar es Salaam mimi nitaupataje. Siku hizi kuna njia rahisi, kuna magari mengi. Kwa hiyo mtu kufanyiwa delivery mpaka mkoani kwake ni kitu ambacho kipo na kinawezekana kabisa. Nadhani utakuwa umeweza kufaidika kutokana na majibu ya maswali ambayo yalikuwa yakiulizwa na watu wengi ambao walikuwa wakihitaji kujiunga na mafunzo yetu. Na nadhani pia itakuwa tumeweza kujibu maswali ambayo yalikuwa kichwani mwako ambayo ulikuwa ukijiuliza kuhusiana na hii shughuli ya kuagiza bidhaa kutoka China na kuleta hapa Tanzania. Hivyo basi kama utahitaji kujiunga katika mafunzo yetu rasmi, ni vizuri ukawasiliana nasi, au katika hii chat ambayo hupo sasa hivi, wasiliana na admin, au moja kwa moja kama umetumiwa masomo moja kwa moja, ni vizuri ukatucheki na kuweza kupatiwa utaratibu wa kufanya malipo. Na gharama zetu zipo za aina mbili na mafunzo yanatolewa pia kwa aina mbili. Kuna mafunzo ya ana kwa ana na kuna mafunzo ya online. Mafunzo ya online gharama yake ni shilingi 10,000 na yanaendeshwa kwa muda wa wiki moja. Na mafunzo ya ana kwa ana hiyo inabidi ufike hapa ofisini kwetu Mbezi Beach Goigi, ili uweze kupewa mafunzo haya hapa ofisini. So shukran sana na asante sana kwa kuwepo kuanzia katika session ya kwanza ya mafunzo mpaka hii session ya mwisho. Asante sana.